Mwana michezo, tuzungumze michezo. Nipo na Dossa Traore, Dossa Yanga, miongoni mwa mashabiki ambao wanafanya vizuri kweli kweli ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya mnyama Simba kumalizana na wagosi wa Kaya Coastal Union ushindi wa mabao 2-0. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Azam FC. Mambo mengi ambayo yamejitokeza kwenye mchezo wa Coastal Union, lakini pia mchezo wa Azam FC utakuwaje? Lakini TFF yatupilia mbali shauri la Simba kuhusiana na Mohamed Damaro. Mangungu asema Simba hawajakata tamaa hadi kasi kitaeleweka. Karibu sana tuzungumze na Dossa Mtaalamu. Uko vizuri?
Niko njema. Niko njema. Ijumaa Kuu leo.
Ijumaa Kuu leo.
Pasaka iko karibu.
Pasaka iko karibu.
Na nitoe rai. Mimi ni muumini wa sikukuu. Yaani sikukuu zote ni zangu.
Karibu bwana, mimi kwa kuwa sikukuu yangu hii inabidi nikualike. Kwa hiyo karibu sana.
Na mimi sina mwiko. Yaani sina mwiko. Ubwabwa nakula, makande nakula.
Bana, leo ni Ijumaa Kuu, lakini pia Pasaka ikiwa inakaribia, zimesalia siku mbili tu ama moja tunaweza tukatumia kauli hiyo. Bana, mnyama Simba ni kama anamsogelea sogelea Young Africans. Alama 38 kwa 34 mara baada ya kushinda na Coastal Union ushindi wa magoli 2-0. Clatous Chota Chama, hii Simba ukiangalia namna inavyofunga, umeliona goli la kwanza kwanza jana?
Asante. Nikupongeze na niwapongeze. Simba vs Coastal Union, moja ya mechi bora sana kwa Simba. Binafsi haikuwa surprise Simba kumfunga Coastal Union. Niliamini na nilitarajia. Na sio Coastal Union. Kuna timu nyingi zitafungwa na Simba. Sio Coastal Union. Kuna vilabu vingi vitafungwa na Simba Sports Club. Na hii yote imekuja ni mabadiliko makubwa aliyofanya kwenye saini ya dirisha dogo. Utakubaliana na mimi. Moja ya timu ambayo imefanya vizuri kwenye dirisha dogo msimu huu ni Simba Sports Club. Huwezi ukaacha kuwataja. Angalia namna jana walivyocheza na Coastal Union. Wameonyesha kabisa kwamba Simba msimu huu kuna kitu wanakihitaji. Ubora wao, spirit yao, nguvu zao ndio zimepelekea jana Simba kushinda goli 2-0 dhidi ya Coastal Union. Mimi siwezi nikawalaumu Simba, nikawalaumu Coastal Union kwa sababu Coast alikuwa hana sababu yote ya kumfunga Simba. Uwezo hana, ari hana, lakini vile vile historia pia hana. Coast ni timu ambayo inathubutu sana kucheza mpira mzuri lakini kupata matokeo negative. Na kama kuna matokeo ambayo Coast anayapata kwa Simba mara nyingi ni suluhu, mara nyingi ni sare. Kwa hiyo kwangu mimi jana haikuwa surprise, niliamini kwa namna Simba kwenye ari waliokuwa nayo, Simba anakwenda kumfunga Coastal Union. Na sio kumfunga tu jana, kamfunga, lakini Simba kaonyesha kiwango ambacho uwesi ukisema yoyote anaweza akacheza na Simba na akafungwa. Singano kaangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja jana kwenye mechi ya Simba dhidi ya Coastal. Lakini gusa zaidi kwa wachezaji wa Simba. Yupo kule Coastal kuna mtu mmoja kwa anaitwa Mabadi Mabadi. Ni kijana ambaye wakati mimi namaliza O level nikampa usinga nikamwambia Mabadi Mabadi nenda kamalizie jaramba hii.
Mtu hatari kweli kweli.
Tanga hiyo. Lakini nenda kamwangalie Triple G Grison Gwalala Midfield ya boli kabisa.
Gerard Gwalala. Hatari sana. Kijana sauli sana pale town pale.
Vijana wangu wale sasa. Yaani nikifika Tanga moja vijana ambao wananiheshimu na wanapenda kazi zangu ni kina Grison Gwalala, kina Mabadi. Ni vijana ambao wamekuwa kwenye nidhamu na vijana ambao maisha yao yapo kwa ajili ya mpira wa miguu tu. Wamecheza vizuri sana jana. Lakini nenda kaangalie huku kwenye upande wa Simba. Kamwangalie mtu kama Clatous Chota Chama jana. Unaweza kukubaliana na mimi. Kuna timu zimemwacha Chama si kwa sababu ya mpira wa miguu.
Dossa, huyu Triple C mwamba Lusaka. Kama ukiangalia ile goli ni kama amekupagawisha hivi.
Singano unafurahi sana ukizungumza na mimi.
Hamna, umemgusia mwamba Lusaka. Na nikikumbuka ile move ya jana ni kama
ile move walioifanya jana Nakumbuka goli ambalo waliifunga Manchester United Na Manchester City, goli la pili anafunga Mbeumo.
kwenye goli la kwanza.
Yaani move anaitengeneza Mbeumo, anampa Bruno Fernandes.
Mbeumo.
Mbeumo anaitwa Mbeumo.
Mara Uchebe huyo.
Uchebe. Lakini sio Uchebe wa Yanga. Bruno Fernandes anakimbia na mali mpaka kwenye eneo la 18 alafu anagawa mianya. Jicho lake la hatari linaangalia nipige wapi pasi. Si ndio? Pasi ile akaipiga huku upande wa kushoto, kipa akajaa, Mbeumo akamaliza kama. Ndio jana Chama anakuja kufanya nani? Anakuja kusaidia kwenye eneo la ulinzi. Anamfanya deshi ndani. Kichuya. Kichuya anapoteza umakini dhidi ya Chama. Chama anapiga pasi katikati ya uwanja anampa nani? EWURA. EWURA anakwenda kuangalia shimo. Kwenye shimo yupo nani? Clatous Chota Chama. Chama anakwenda kupiga penetration pass. Hapo utampongeza sana Clatous Chota Chama na pale utampongeza sana mfungaji wa goli la kwanza dhidi ya Simba Sports Club.
Selemani Gomes.
What a goal.
Anampunguza alafu
utulivu mkubwa wa Selemani Mwalimu. Na Selemani Mwalimu sijajua kwa nini ni mchezaji ambaye anakosa sana magoli. Sijui. Sijui ni kwa nini. Lakini jana amenikumbusha mambo akina Diego Milito.
Selemani Mwalimu huyu Gomes
amenikumbusha mambo akina Diego Milito.
Ile goli
Forward huyo wa Argentina huyo. Nyinyi hapo bado hamwangalii football.
Huyu lile goli alofunga jana.
Yes. Ame receive the pass kwa umakini mkubwa ndani ya 18. Mshambuliaji mzembe mzembe huwezi ukafunga pale. Ngoma imetulia kwenye mguu, si ndio? Akamwangalia kipa yuko wapi, na kama angefanya tofauti na vile ile asingefunga lile goli. Kwa mara ya kwanza nimempongeza Selemani Mwalimu jana. Ametuliza vizuri, anamwangalia kipa yuko wapi. Akasema hapana, mimi siwezi kupiga, namsogelea kipa. Kipa kuja jamaa, akamchukua kipa afu akaweka. Hilo goli amenifundisha Diego Milito wakati yuko Inter Milan, kocha Jose Mourinho. Barcelona na zidi ya Inter Milan.
Wanasema ndio amefunga goli zuri, lakini ni kama hawaridhishwi hivi na Selemani Mwalimu. Kule kukosa kosa nafasi ndipo ambapo panafanya wanasimba kama wakose imani naye hivi.
Mimi binafsi naamini Selemani Mwalimu ili yawe bora ni lazima viongozi wa Simba, wawekezaji wa Simba, wadau wa Simba wahakikishe wanapata striker wakienda kumpa ushindani. Ili awe bora. Sio kwamba Selemani Mwalimu ni mbaya, no. Mchezaji yule anacheza national team. Mchezaji yule amepita Morocco, Wydad Casablanca, bingwa wa Afrika. Kwa hiyo ukija ukisema Selemani Mwalimu sio bora, lete hoja. Kafikaje Wydad Casablanca? Lete hoja, kafikaje national team? Lete majibu kwa nini Selemani Mwalimu anacheza Simba Sports Club Kama sio bora.
kama sio bora.
Lakini Selemani Mwalimu ana tabia ya kukosa magoli, hatukatai. Na ndio maana mwanzo nikasema ili Selemani Mwalimu awe na umakini wa kutosha ni lazima aletewe mshambuliaji ambaye atakwenda kumpa challenge. Lakini jana sio faa, licha kufunga goli, jana pia amekosa magoli mengi sana. Na hii naamini sisi kama wadau wa mpira pamoja na wale mashabiki wao wa Simba wenyewe, hili jambo linawaumiza sana kwa Selemani Mwalimu. Yeye mwenyewe mwalimu atakiwa akae akaangalie video, ajue ni nini cha kuwafurahisha wana Simba kuliko yeye vile anavyowafanyia hivi sasa.
Ismail Tule bao la pili ambalo anasema ni offside. Baadhi ya wachambuzi nimeona kama Dominic Salamba alisema ni clear offside goli la Ismail Tule. Umelitazama lile goli. Ni kweli wewe ukiangalia lina viashiria vya offside dosa? Kwa namna ambavyo
Yani uzuri wa nchi yetu, kila timu ina wachambuzi wake. Uzuri wa nchi yetu, kila timu ina wachambuzi wake na kila wachambuzi wana timu zao. Hatukatai maoni ya Dominic Salamba, lakini tunaweza tukajaji hoja ile ameipelekea kama nani, mtani wa jadi ama kama mchambuzi, sababu no doubt Dominic Salamba ni mwananchi mwenzetu, no doubt, hakuna mtu anatufahamu. Na wapo pia wachambuzi wengine ni wanachama wa Simba. Yupo mchambuzi mmoja Farhani ni wa Simba, hadi hauwezi ukakataa ukweli. Lakini je, hii hoja ameitengeneza kwenye mantiki gani? Mantiki ya kama mchambuzi au mantiki kama mtani wa jadi? Tukishapata majibu hapa tutakuja kumwelezea. Lakini mimi naamini marefa waliochezesha jana wameonyesha nidhamu kubwa sana kwenye mchezo wa jana.
Hasa kwenye goli la pili.
Mimi naamini tu marefa wameonyesha nidhamu kubwa.
Nidhamu imeonekana pia kwenye
dakika zote. Dakika zote.
Goli la pili pia ni
nimesema dakika zote marefa wameonyesha nidhamu.
Kwa hiyo kwako si offside.
Kwangu mimi. Sasa kama refa kakubali, haya mimi napingaje?
Mimi leo nakuja nasema ile ni offside. Itawasaidia nini? Si ndio? Mimi si mwananchi. Nimekuja kwenye kipaza cha Mtanange, kipaza cha Sanga. Lile sio goli, ni offside, itaninufaisha. Lakini mimi naamini moja ya kamati ambazo ziko macho hivi sasa ni kamati ya masaa 72. Kama lile goli sio goli, kama lile goli kwa madai ya watu wanavyosema ni offside, kamati ya masaa 72 itakuja na majibu. Kamati ya masaa 72 imeshakuja na majibu ya mechi nyingi za Simba na mechi nyingi za Yanga. Kwa hiyo hili tulisubiri mpaka kamati ya masaa 72. Ila mimi naamini waamuzi wa jana wanapaswa kuheshimiwa kwa namna walivyotafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Neo Maema ni mchezaji ambaye si first 11 wa Simba, lakini akiingia ni mchezaji ambaye anafanya makubwa. Man of the match, lakini pia mdau anasema Yanga wanakosa kiungo kama Neo Maema. Mdau DM. Ni kweli Yanga wanakosa kiungo kama Neo Maema kutoka kwa mdau?
Tuheshimu mawazo yake. Tuheshimu mawazo yake.
Lakini
ila na appreciate alichokuwa nacho Neo Maema. Ni mchezaji ambaye ametoka kwenye moja ya klabu kubwa barani Afrika, Mamelodi Sundowns. Heshima ya Mamelodi, ubora wa Mamelodi, mataji ya Mamelodi yalipatikana kina Neo Maema wakiwemo ndani yake. Na si kwamba mchezaji alikuwa anakaa benchi, alikuwa anacheza hata kama alikuwa anaingia toka, lakini quality yake ndio imempeleka pale Neo Maema, nani? Mamelodi. Kwa hiyo mimi naamini Neo Maema ni miongoni mwa wachezaji wenye talent kubwa sana. Sitaki kujibu hoja yako kwamba Yanga wanakosa mchezaji kama Neo Maema, sababu mimi naamini Yanga ina mipango yake na Simba ina mipango yake. Si ndio? Yanga kuna wachezaji bora lakini Simba pia kuna wachezaji bora. Ila lazima uheshimu kiwango cha Neo Maema. Wana Simba wa muimbi sana. Sijajua kwa nini. Tabia zetu sisi mashabiki tunaamini ili mchezaji aimbwe ni lazima afunge goli. Ili mchezaji aimbwe ni lazima awe ana assist. Binafsi mimi nauelewa mpira kwa kiasi fulani. Moja ya viungo ambao wanapatikana kwenye ligi kuu NBC bora, basi huwezi ukaacha kulitaja jina la Neo Maema.
Ni kweli Yanga hakuna mtu kama Neo Maema na wanahitaji huduma yake, japokuwa anatokea benchini Simba. Kauli ya mdau hii, wewe kwako ni kweli?
Mdau anataka kutuingiza cha kiki.
Ni kweli Yanga anakosa mtu kama
Of course, eneo la namba 10 tuna challenge kidogo hivi sasa tunapitia. Yes,
Mnamhitaji Neo Maema.
No, sio kama tunamhitaji. Tunasema eneo la namba 10 tuna challenge ya kumkosa mtu kama yule.
Kama Neo Maema.
No, namba 10.
Sawa.
Kwa sababu moja ya kiungo namba 10 ambaye alitubeba kwenye mabega yake, kwenye mgongo wake ndani ya Yanga alikuwa ni Stephane Aziz Ki Magician. No one. Na mimi binafsi naamini tangu kuondoka kwa Stephane Aziz Ki mpaka leo Yanga tuje kupata namba 10 bora kama Aziz Ki. Wamekuja watu lakini bado hawajamfikia Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo wewe nenda katengeneze mjadala kati ya Neo Maema na Stephane Aziz Ki. Who is the best?
Neo anakipiga Yanga fresh. Kwako wewe.
Mimi naamini anacheza.
Neo Maema.
Yes, anacheza.
Sawa, tumezungumza hapo kwa upana sana. Ukiangalia table ile ni kama Simba anamsogelea sogelea sasa Young Africans mara baada ya mchezo wa jana. Ni kama mdogo mdogo Simba anapanda hivi.
Kwa namna Simba alivyocheza jana na mechi nyingine za nyuma. Na mimi mpaka leo naamini mpaka sasa ligi ya NBC haijai kupata mechi bora kama mechi ya Simba vs Pamba. Mimi naamini hilo. Kama Simba akiendeleza moto wake huu huu. Singano, mbona uko attention?
Kama Simba
akiendeleza moto wake huu huu ana nafasi ya kuwa bingwa.
Turudie kauli.
Kwa sababu ili Simba awe bingwa ni lazima ashinde mechi zote. Ili Simba awe bingwa ni lazima ashinde mechi zote. Na ile waambie watazamaji wako, ikitokea Simba anashinda mechi zote, Simba atakuwa bingwa ligi kuu NBC 25 26, si ndio? Au 26 27?
25 26.
25 26. Lakini najiuliza ni nani anaweza kumdhibiti Simba kwa urahisi msimu huu? Simba ana mechi na Azam kesho kutwa. Lakini mimi bado naamini Azam hana ubora wa kumzuia Simba hii.
Hapo hapo. Hii kauli kwamba
mimi naamini Azam Azam hana ubora wa kuizuia Simba hii.
Bana, acha masiara Dossa bana.
Trust me.
Kapoteza mnyama Simba unajua.
Yes. Kapoteza ilikuwa ni Simba kina Chasambi. Kapoteza ilikuwa Simba kina Chincha Ziaua. Kina yule mshambuliaji mrefu nani? Mukwala.
Mukwala.
Kapoteza na kina yule Mutale. Simba sasa hivi Brazil na Clatous Chota Chama. Singano.
Kwa umuoni Azam namna ambavyo Florent Ibenge akiwa anakinua kikosi chake akichukua alama tatu mbele ya Simba Sports Club.
Simba licha ya ubora aliokuwa nao, lakini bado ari na mhukuma anaenda kushinda mechi dhidi ya Azam. Yes. Licha ya ari aliyokuwa nayo, bado mpango mkakati wa Simba msimu huu ni kuchukua ubingwa. Bado mpango mkakati wa Simba msimu huu ni kufuta uteja kwa Yanga. Kwa hiyo mimi binafsi ukiniweka kwenye mechi ya Azam vs Simba, mimi naamini Simba atashinda dhidi ya Azam.
Mechi inapigwa si Benjamin Mkapa, ni Chamazi.
Mechi inachezwa Chamazi. Yes.
Na ni pagumu sana kule.
Si kwa Simba hii. Sio kwa Simba hii.
Ina maana Dossa ni kama Simba wanakupa matumaini makubwa sana. Lakini umekumbuka mechi ile ya mwanzo, kipindi cha kwanza bila bila, kipindi cha pili Ibenge anaingia anafanya mabadiliko, Saaduni
Mechi ya Azam. Nimekupa utofauti. Kuna Simba ya kina Dennis, wa kina nani? Kina Kibu Dennis, kina Mutale, kina Mukwala. Nimekupa tofauti hiyo. Lakini sasa Simba ina kina Libasse Gueye, ina kina Innocent Yaura, ina kina Noel Loemba, ina Clatous Chota Chama. Si ndio? Ndio pale nikikaa nikifikiria haya majina ya wachezaji, akili yangu inaniambia kabisa Azam wanapasuka zaidi ya goli moja. Yes.
Wana wachezaji bora lakini wana kocha bora Azam.
Tunafahamu Azam ina kina Faisal Salum, kina Pascal Msindo, kina Saduni mchezaji ambaye amekuwa kiasi kikubwa sana. Tunafahamu wana Kitambala, yes, mshambuliaji mzuri.
Kitambala bora.
Kuna yule naye mrefu yule nani waliocheza mechi dhidi ya nani ya Yanga yule. Tunaamini, lakini bado naamini kwenye ari. Yaani tunaweza tukachukua quality waliokuwa nayo Azam na quality waliokuwa nayo Simba tukaweka kwenye kapo moja. Lakini bado naamini ari waliokuwa nayo Simba ndio inakwenda kumpa matokeo dhidi ya Azam. Na ili Singano lichukue. Kama bili nisipolipa mimi ya kwako, basi bili watalipa watu wangu.
Bili ya nini anazungumza?
Simba anashinda dhidi ya Azam.
Dossa?
Simba anashinda dhidi ya Azam.
Mara tatu turudie.
Simba anashinda dhidi ya Azam.
Nahifadhi maneno.
Yes. Bili watalipa watu wengine.
Nahifadhi maneno.
Bili watalipa. Na hii bili watalipa kweli. Kwa hiyo relax tu. Hiyo mechi naiona kabisa kwenye jicho langu dogo. Azam anapoteza dhidi ya Simba.
Hii mechi taarifa nilizozipata za ndani ni kwamba upande wa pili pia wanaitolea macho sana Simba apoteze. Kwa taarifa nilizonazo, sijajua kama zimekufikia.
Hapana, hazijanifikia. Hazijanifikia hizi.
Wanashinikiza, wanaongeza nguvu upande wa pili kuona mnyama anapoteza hii mechi dhidi ya.
Unajua Singano, vipo vilabu nchi hii vina ushirika mzuri sana na vilabu vingine. Vipo vilabu hivi. Yaani huwezi ukaondoa. Mimi naamini Simba na vilabu wanafanya navyo ushirika. Na ndio maana ninapokuja swala la Azam dhidi ya Simba, mimi nakwenda moja kwa moja nakwambia Simba anashinda huu mchezo. Kwa hiyo wewe relax tu.
Ipo nguvu ambayo wanashinikiza kuona mbio za ubingwa unaziona.
Hiyo nguvu ni sawa sana kutwanga maji kwenye kinu. Ari waliokuwa nayo Simba ni ari kubwa sana. Inaweza ikawapa matumaini wakashinda mchezo dhidi ya Azam. Save maneno yangu.
Kwa hiyo licha kusema kwamba Yanga wameweka nguvu ama watahusika kwenye huu mchezo, lakini
Kumbe huyo muhusika ni Yanga.
mhusika
Kumbe huyo muhusika ni Yanga kama unavyosema
ambaye anawekeza nguvu kwenye
wewe kwa majibu, si ndio? Mimi naamini Yanga hawezi kucheza mchezo mchafu kama huu.
kucheza mechi ya Simba.
Hawezi. Dhidi ya Azam hawezi.
Kwa Azam ni underdog kwa Simba.
Yes. Kwa kila kitu. Sababu mimi siamini kwamba kuna engo Azam anaizidi Simba. Siamini.
Mchezaji mmoja mmoja wakina Faisal, wakina Kitambala wale tumeangalia, wakina Akaminko katikati, wakina Himid Mao. Kwa sababu ukiangalia hata mechi ya kwanza walimiliki kweli mali na wakasema kwamba ilikuwa ni Simba tofauti. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja wakina Faisal wanafanya makubwa.
Anza kwenye eneo la beki wa kushoto la Azam na Simba.
Simba wana Nickson Kibabage. Nickson Kibabage, Azam wana Pascal Msindo. Wewe kama ni kocha unaondoka na nani?
Sogea sogea huku.
Nenda kwenye eneo la midfield. Azam wana mtu mmoja anaitwa Akamiko. Simba wana mtu mmoja anaitwa Lasan Kante au Yusuf Kagoma. Chukua mmoja hapo, unaondoka na nani?
Wote bora. Ukiangalia Akaminko kazi anaoifanya.
Kwenye ile eneo unaweza kusema nawapendelea sana Simba, lakini ndio uhalisia. Tuache hayo mambo Singano.
Viwanja vinahusishwa kwamba una namna ambavyo kuna zile tabia za ulozi ulozi zinaonekana nje nje, hasa unapofika kwenye uwanja wa Chamazi. Ushawahi kukumbuka baadhi ya mechi kwamba kamera ilimnasa mtu akiwa
Tuache hayo mambo Singano.
Unakumbuka lakini vizuri.
Nakumbuka, lakini sio muda wa kuliongelea hilo jambo. Tunazungumzia mechi nani? Simba na Coast, Simba na Azam.
Ndio hiyo mechi na Azam. Kwa hiyo unakumbuka, lakini kuna mtu alinasa.
Kila kitu nakumbuka. Kwa hiyo mambo tuyaache kwa leo. Next time tutakuja tuyazungumze.
Siku zimekwisha baada ya kuzungumza.
Bado tuna siku ya Jumapili.
Mechi Jumapili.
Mechi Jumapili. Asubuhi tutazungumza, baada ya mechi tutazungumza. Na Mungu akijalia inshallah nitafanya kila namna niwepo uwanjani Chamazi. Usafiri ni mrefu lakini nitajitahidi. Niweke kibububu changu bukubuku mpaka nifike Chamazi.
Sawa. Simba na TFF mambo yamepamba moto. Mangungu atangaza kwenda kasi. Ni kama Simba hawajaridhishwa na hiki. TFF yatupilia mbali shauri la Simba kwa Mohamed Damaro.
TFF yatupilia mbali shauri la Simba kwa Mohamed Damaro.
Hatari kweli kweli.
Singano. Simba wanachokifanya wanakijua. Na TFF wanachokifanya wanakijua. Mimi sijui, sijasoma sana elimu ya kiuraia, somo la kiuraia. Lakini hata mimi ningeweza kuhoji ili mtu apewe uraia wa nchi anapaswa kukaa nchini miaka mingapi?
Hata wewe ungetaka kuhoji.
Hata mimi ningehoji. Ili mtu apewe uraia anapaswa kukaa nchini kwa muda wa miaka mingapi? Kama jibu ni mitano, tunaweza tukajiuliza ni condition gani wametumia TFF kuhalalisha uraia. Lakini tuje kwenye msingi wa hoja, kama TFF wamekosea kwenye hili jambo, wewe unaamini ni sahihi TFF kukubali wamekosea? Na kama wamekosea kweli, walipaswa kuwajibika. Na kama walikosea kweli, Simba alipaswa kunufaika. Mimi naamini Singano, mimi Dossa Traore naamini Simba sio klabu ya kuhitaji ubingwa wa mezani.
Kwani kwenye hili Simba walikuwa wanahitaji ubingwa wa mezani? Hili jambo la Sema kwamba mnyama Simba,
Mimi naamini. Wapo kuna watu wanaamini hivyo. wapo watu wanaamini kwamba Simba amechoka kucheza dakika 90, sasa anahitaji ubingwa wa mezani
kupitia hili shauri la Damaro.
Yes, mimi naamini ilikuwa hivyo. Lakini kwa ninachokifahamu kidogo, Simba sio klabu yenye level ya kugombania ubingwa wa mezani. Brother, moja ya timu ambayo imefanya signing bora dirisha dogo ni Simba, huwezi ukaacha kumtaja.
Tutafika huko. Ukiangalia TFF walivyoandika ile barua ni kwamba namna ambavyo Simba shauri lao ni kama halina maana ama halina mantiki. Lakini ukiwafuatilia Simba wao wanahoji kwamba kwa nini mchezaji anatambulika huku ni Mtanzania, lakini ukiingia kwenye website unamkuta ni mchezaji bado ambaye anajulikana kama raia wa kigeni. Hiko ndicho kitu ambacho Simba anahoji. Lakini hiyo anaona TFF ni kama haina mantiki Simba kuhoji.
Lengo la Simba lilikuwa ni kutengeneza discipline kwenye eneo fulani ambayo discipline imeyumba. Lengo la Simba. Lakini sasa kwa majibu aliyotoa TFF wamewapa nguvu Simba kwenda mbele.
Majibu
waliotoa TFF wamewapa Simba nguvu ya kwenda mbele. Kwa sababu Simba asingeweza kwenda mbele bila kupita hapa. Simba anakwenda anapeleka mashtaka pale, anajua 100% hizi kukubaliwa.
Hiyo alikuwa analifahamu.
Analifahamu.
Kwa sababu mtuhumiwa namba moja ni TFF.
Lakini Simba anajua kwamba mimi ningeenda mbele, ningeambiwa rudi nyumbani.
Kwa akienda kule majibu ya kutoa nayo.
Akienda kule majibu ya kutoa ni nayo. Jamani, mimi nilifika nyumbani. Kwanza akifika kule hata taja kwamba alikwenda TFF. Atasema nimekuja na kesi 1 2 3. Wale kule kasi watamuuliza ulifika nyumbani? Akishasema nilifika nyumbani atatoa uharaka sasa.
Unaona vizuri? Hiyo ndo lengo la Simba. Lengo la Simba lilikuwa ni kutaka kurekebisha baadhi ya mianya kwenye taasisi. Lakini mimi siamini kwamba Simba kwa level alokuwa nayo, kwa mafanikio alokuwa nayo, kwa ubora alokuwa nayo ni timu ya kugombania ubingwa wa mezani. Siamini hilo.
Sababu wapo ambao wanasema kwamba wanahitaji alama tatu mechi alizocheza Damaro.
Wapo. Na mimi siamini hilo kwa sababu bado akili yangu inaniambia miongoni mwa timu ambayo imesajili wachezaji bora dirisha dogo, Simba ni miongoni mwao.
Hawahitaji hizo alama tatu ambazo wenyewe mnazizungumza.
Simba kama wanaamini watachukua ubingwa basi watachukua kwa dakika 90. Singano, waambie watu Simba ina Clatous Chota Chama. Simba ina Innocent Yaura. Simba ina Noli Emba. Ina Libasse Gwe, Simba ina Kasari.
Selemani Mwalimu.
Simba ina Sele, Sele we.
Hahitaji alama tatu za mezani.
Simba ina Neo Maema. Sasa timu hii inaomba vipi ubingwa mezani? Ni jambo ambalo halikai kwenye akili yangu. Naamini Simba ana uwezo wa kuchukua ubingwa dakika 90, naamini na timu nyingine na uwezo wa kuchukua ubingwa dakika 90. Ila kipigwe.
Wanasema nimeona mara baada ya taarifa ya jana kutoka Ally Kamwe alifurahi. Akasema kwamba wameshinda kesi bila kuchoma mafuta. Yaani hawajafika unajua pale, yani nimeona anashangilia. Naona natumia kile clip likiona cha Ally Kamwe.
Nikisema nilikuwa sina bando unaniambiaje?
Kwamba akasema wamekalia chuma makolo. Afu akasema wameshinda kesi bila ya kuchoma mafuta.
Alafu kilichowauma watu wa Simba vile Ally Kamwe kufanya jikono hivi. Eti umekalia chuma.
Kumbe Clip uliona. Wanajivunia Yanga kwamba kwenye hili wao hawana shida yoyote.
Unajua mimi huwa nampongeza sana Ally Kamwe. Ally Kamwe ni mtu ambaye utani wa jadi anaujua. Utani anaujua. Ila kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanamshutumu Ally Kamwe kwamba Ally Kamwe anahusika kuvujisha taarifa kwenda Simba. Mimi najua. Na hao watu mimi ninao kwenye akili yangu. Na wakiendelea kumshutumu Ally, nitakuja kuwataja hadharani. Ally Kamwe amezungumza kama mtani wa jadi. Lakini Yanga wanajua. Yanga wanajua hii kesi Simba hashindi.
Yanga wenyewe walikuwa
Na ndio maana wao hawakutaka kuhangaika. Baada ya majibu kutoka, wao wenyewe wakatoka hadharani kwamba sisi tumeshinda kesi bila kutumia mafuta, bila kwenda. Wanajua kinachotokea, ila lengo la Simba ni kutengeneza discipline. Kuna baadhi ya taasisi Singano ile lichukue, kuna baadhi ya taasisi Simba anahitaji kutengeneza discipline, discipline iko chini.
Na kauli ya Mangungu jana nimesikiliza ni kama hawajakata tamaa, wanahitaji kwenda kasi. Wewe binafsi ukiangalia hili sakata linavyoenda la Damaro Camara, Simba waachane nalo ama waendelee kwenda kasi? Wewe sasa wewe Dossa.
Na sasa kabla ya kusema hivyo Singano, kwanza ujue mantiki ya Simba kupeleka shauri kule ni nini? Je, lengo wanataka kunusuru mpira? Je, lengo wanataka sheria za mpira zifuatwe? Kama wapo kwenye engo hiyo basi waendelee. Lakini kama wanakwenda kasi kwa ajili ya kujinufaisha wao, hawana haja. Lakini mimi naamini Simba anakwenda kasi kwa sababu kuna baadhi ya taratibu za kisheria na za kikanuni zimekiukwa.
Simba kwenda kasi?
Mimi naamini kuna baadhi ya sheria na kanuni kwenye mlolongo wa Damaro zimekiukwa, na ndio maana Simba naona Coast haiwezi kushindana na hili jambo.
Mtibwa hawezi.
Mtibwa hana power kushindana na hili jambo. Ihefu wala Singida hana power kushindana na hili jambo. Hili jambo mimi naliweza. Moja, naamini nina bilionea, lakini pia naamini ana mwekezaji mwingine yule jamaa wapi Mwengi pale anaitwa nani yule? Jairuti. Wa kama wakiamua kushindana watashindana na watashinda. Na ndio maana Simba anakwenda mbele.
Simba Kasi.
Anakwenda mbele. Anakwenda kasi. Yes.
Unamuona kitoboa? Wewe.
Kama kasi wakiacha nani? Kama kasi wakiacha umimi. Simba anatoboa. Simba anatoboa asubuhi tu.
Kasi.
Asubuhi tu.
Sio kwamba Simba ni kama atakuwa anapoteza muda.
No, kwenye jambo la kisheria na kikanuni. Simba sio wajinga, wametoa mpaka mwanasheria.
Nenda bana.
Nenda. Wewe unamlaumu Simba hajashinda kesi. Kuna klabu gani iliyoshinda kesi? Wewe una kumbukumbu? Kuna klabu imewahi kushinda kesi? Kwa hiyo Singano ndo hivyo.
Mchezo wa jana binafsi ulikuwa ni mzuri, lakini mzuri kwa upande mmoja wa Simba Sports Club. Na Simba amedeserve kushinda jana goli mbili.
Umeona juzi ile sakata la Jayrutty kuhusiana na uwanja kuonekana China kule, ni kama bili ya Mo sasa anaachiwa Jayrutty, na picha baadhi za kuona za nini za uwanja, kwa sababu walianza upande wa pili wa Yanga huko walianza, lakini inaonekana kama Simba walikuwa kimya alafu wanaibuka kwa kasi. Mpaka hivi sasa Yanga kuko kimya sana, alafu mnyama vitu vyake ni kama siri siri, alafu anakuja anaibuka.
Singano, Jayrutty anajua nini anafanya. Jayrutty. Na Jayrutty anaamini kila ajenda atakayoipeleka Simba itashinda. Lakini hadi wana Simba wenyewe wa ndani wanajua kwamba sasa hivi mtu wao wa karibu zaidi ni Jayrutty. Wanajua. Na hili lichukue. Ikitokea nimeondoka leo, nakupa siri. Ipo taasisi maalum haimtaki mwekezaji. Yes. Inapambana usiku na mchana. Mchana na usiku. Mwekezaji achie ngazi. Na asipokuwa makini mwekezaji ataachia ngazi. Hawa jamaa wamekaa vibaya sana.
Kwa hiyo kwenye uwanja unaona timu gani itakuwa kwanza?
Kwenye uwanja? Uchaguzi lini?
Mwezi wa sita.
Yanga tunafanya uchaguzi lini? Simba?
Msimu wa mwakani.
Ili jambo la uwanja naombeni mnipe muda, nitakuja kulijibu kesho. Ila mimi naamini kesho kutwa tutazungusha mabati kwenye eneo letu.
Yanga?
Yes. Asante sana.